Ama mtachoka? Eh? Haya, poleni kwa kuwaweka, lakini tuko kileleni, tutamaliza hivi karibuni. Mheshimiwa Naibu wa Gavana, viongozi ambao wako hapa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa elimu, wazazi, wanafunzi, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi kwanza ningependa kuwashukuruni pakubwa kwa wanafunzi wote na walimu na wazazi ambao mmeweza kuacha shughuli zenu na kuwa nasi katika hafla hii ya leo. Na kwa kuwa imechukua muda mrefu mpaka saa hizi, ningependa kuwashukuru kwa uvumilivu wenu na ustahimilivu wenu. Ndugu zangu ambao mko hapa, kama mnavyoona, leo ni siku ya kuzawadia wanafunzi, walimu waliofanya vizuri katika sherehe hii ya elimu ambayo tunaifanya kila baada ya mwaka mmoja. Nafikiri kama sijakosea, huu ni mwaka wa pili kuanzia tuanze hizi shughuli za hizi sherehe. Ningewashukuru wale waandalizi wa sherehe hizi, walimu kwa kuweza kuandaa wanafunzi wao kutoka mashule walipotoka mpaka kufikia katika sherehe hii ya leo. Nataka niwashukuru wote, kila mmoja aliye participate katika kuifanikisha hafla hii ya leo. Ndugu zangu ambao mko hapa, ndugu zangu, leo niko hapa mbele yenu kwa furaha kubwa, na ni mengi ambayo nahitaji nizungumze ya kisiasa na ya maendeleo, na yale ambayo pengine yamependekezwa ama yameombwa kupitia kwa uongozi wangu ili niweze kuyafanya ama kuyatekeleza, ndugu zangu. Lakini wacha nianze na yale ambayo ni maendeleo na yale ambayo yamezungumzwa ili niweze kuyazungumza na kuweza kuyajibu yale mambo ambayo labda pengine yameulizwa ama yamependekezwa katika hafla hii ya leo. Ndugu zangu, kwanza nataka kuambieni pakubwa, leo hii tuko kwenye hii hafla ya kuzawadia wanafunzi na walimu ambao ni moja katika njia ya kuhamasisha na ni njia ya kuhakikisha kwamba tumeweza kuinua standard ya elimu yetu katika eneo bunge la Mashariki, nikiamini pakubwa hii ni miongoni ama ni moja katika mbinu ambazo zinatumika kuweza kuhamasisha na kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi na walimu wamepata motisha ili waweze kufanya bidii zaidi ya vile walivyofanya. Na nashukuru kwamba leo wale wote ambao watapata zawadi ni watu ambao wako hapa, na inshallah ninaamini kwamba watafurahia wote, walimu na wanafunzi. Ndugu zangu, kupitia kwa uongozi wangu tumewaletea walimu wa shule zote za primary na secondary school. Hivi viti mnavyoviona hapa ni viti ambavyo vitakaliwa na walimu wote katika shule za primary na secondary school ambao ziko katika eneo bunge la Lamu Mashariki. Vile vile hizi mashine ambazo mnaziona hapa ni printing machine pamoja na photocopy machine. Hizi zitaenda kwa kila shule ya primary na shule ya sekondari ambazo ziko katika eneo bunge la Lamu Mashariki. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwa furaha kwamba viti hivi vimeweza kuchangiwa na mfuko wa CDF, lakini hizi printing machine hazikuchangiwa na CDF, zimechangiwa kupitia kwa foundation ya Sharif Mzee Foundation, ambapo mimi nikiwa ni patron wa hiyo foundation. Vile vile Tumeweza kuwaletea walimu, kila mwalimu awe na dari ambazo ziko hapa, walimu wa primary na wa secondary, kila mmoja atakuwa na dari yake. Kwa wale wanaofahamu vizuri masala ya dari, ni kitabu mwalimu anachokuwa nacho katika kunukuu na kuandika mambo yake ambao anataka kuandika kwa sababu ya ukumbusho na kwa sababu ya utaratibu wa ile kazi yake anayofanya. Ndugu zangu, vile vile kupitia kwa CDF leo tumeweza kuleta bursaries ambazo zitatolewa hapa kwa shule zote zile za secondary school ambazo ziko eneo bunge la Lamu Mashariki kwa kila mwanafunzi anayesoma. Ndugu zangu, vile vile nina furaha kubwa kusema ya kwamba miongoni mwa zawadi kubwa ambazo zitatolewa kwa walimu, mbali zile zawadi za wanafunzi, kunao ufadhili ambao umekuja kwa mwalimu bora katika mwaka wa 2018 katika shule za sekondari na mwalimu bora katika shule za primary. Walimu hawa wawili wamepewa fursa na wafadhili ambao kupitia kwa uongozi wangu wataweza kupelekwa Dubai, trip ya kwenda Dubai kwa siku 5 na wafadhili hao. Na walimu hawa watatajwa mbele yenu ambao walikuwa ndio walimu bora kulingana na maelezo ya wasimamizi wa education katika upande wa primary na upande wa sekondari. Walimu hawa watapata nafasi ya kwenda trip ya Dubai kwa siku 5 kwenda na kurudi na gharama za kwenda na kurudi. Ndugu zangu, hapa pamezungumzwa masala ya school fence katika waliozungumza. Nataka kuhakikisheni ya kwamba shule zote ambazo ziko eneo bunge hili tumeanza mikakati kamili ya kuhakikisha kwamba tunaziwekea fence hizi permanent za block na sizo tena hizi za masala ya kujenga fence na masala ya mawe na ya waya. Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na ushirikiano wenu tutaweza kuyafaulisha hayo kwa sababu yako kwenye program. Vile vile pamezungumzwa masala ya certificate kuanzia 2012 za hapa Faza Secondary School. Kwa kweli ni masikitiko makubwa, naamini pakubwa kwamba nikiwa hapa hapa tulizungumza swala hili na wale ambao tuliweza kuandamana nao katika kusaidiana, naamini pakubwa tuliweza kuwasaidia, lakini hawa sijui ni wapi, lakini ni baada ya hapa nitakaa na wale wahusika nijue ya kwamba ni kina nani ambao bado hawajapata, lakini tatizo hili lilikuwako na nashukuru kwamba ni mimi mwenyewe ndio niliweza kulitatua kwa wale ambao walikuwa hawana, shule ya Faza na shule ya Kizingitini Secondary School. Ndugu zangu, vijana katika nyimbo walioimba wamesema hawataki tena majabia, wanahitaji maji ambayo watapata bila ya kutegemea mvua. Kwa furaha kubwa, ndugu zangu watu wa Faza, moja katika ajenda ambazo niko nazo katika uongozi wangu ni masala ya maji. Nashukuru pakubwa tuko katika kukamilisha masala ya umeme na mambo ya maji. Saa hizi ndugu zangu, nikizungumza nanyi watu wa Faza, kupitia kwa mazungumzo na kupitia kwa ombi ambalo tumeweza kufanya kwa watu wa Red Cross na wafadhili, hivi karibuni kuna mashini ya desalination plant inakuja Faza na itakuwa inasafisha maji 5000 cubic meter kwa lisali moja. Kwa hivyo hivi karibuni, chini ya miezi miwili, hiyo mashini ya kusafisha maji itakuja Faza, na mashini hiyo itaweza kusambazwa maji yake kwa kijiji kizima cha Faza mpaka ifikie hapa shule, yawe yanapatikana maji masaa 24 katika mifereji na sio kutumia tena haya majabia. Vile vile katika shule hii ya Faza, ndugu zangu, kuna bursaries ambazo tayari zishakuja, ambao mimi ni patron.
Bursaries za maorphans katika shule hii ambapo mimi ndiye patron, pesa 361,340 zishafika katika shule hii kupitia kwa mwenyekiti wa department hiyo ambao ni Mohamed Sharif Tontau, na nafikiri walimu hapa wako na watalithibitisha hilo. Nimeombwa kwamba kuna trip ya walimu kwenda Nakuru. Ningependa kuambia wale wahusika wakutane na wale wahusika wangu hapa, nafikiri wanawajua kina Hasani na chairman wa CDF, tuone vile tutakavyowasaidia walimu wetu katika kuliboresha hilo, ndugu zangu. Vile vile kama nilivyosema, leo hii hapa tunatoa basari na tutatoa basari. Nafikiri hayo ni miongoni mwa mambo ambayo leo tumekuja nayo, nikiamini pakubwa ndugu zangu, tunashirikiana pakubwa na viongozi wale wahusika wakuu, stakeholders wa elimu, kuhakikisha tumeweza kuboresha elimu na tumeweza kusaidia vijana wetu katika masala ya elimu, nikiamini pakubwa kwamba elimu ndiyo pekee tunaweza kuelimisha jamii na yale matatizo ambayo tuko nayo na siku za mbeleni katika zile changamoto ambazo tuko nazo kama jamii. Ndugu zangu, nikianza na furaha yangu kubwa zaidi na nikimalizia haya ambayo nimeweza kuzungumza kuhusiana na uongozi na maendeleo na elimu, nataka niingie kidogo kwa fursa hii kuzungumza masala ya kisiasa na ya mambo ya kilimwengu. Hapa ndipo kwenye maneno nataka munisikilize, kwa sababu nimekuwa mara nyingi nikiwa ni mshauri wenu na mara nyingi nikiwa nasaha, nikiamini kwamba haya ni majukumu niliyopewa na nitakwenda kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, nilipokuwa kiongozi nilifanya nini kwa jamii yangu na niliweza kukaa na jamii kwa njia gani ama namna gani. Ndugu zangu watu wa Lamu Mashariki, ndugu zangu watu wa Rasini, kwanza ningependa kuwashukuruni pakubwa kwa zile sherehe ambazo tumekuwa nazo, kwa zile entertainment ambazo tumekuwa nazo, zile sifa ambazo tumekuwa nazo. Vile vile nataka nishukuru pakubwa, nikiwa hapa leo katika historia nimeongezwa jina la pili, badala ya Mzalendo limeongezwa sasa ni Sultani Mzalendo, na hivi karibuni katika zile chapa zote za Mzalendo zitabadilika sasa ziwe ni Sultani Mzalendo, na naona hayo yashapita, si ndio? Lakini ndugu zangu watu wa Rasini na watu wa Lamu Mashariki, neno sultani nafikiri mwajua mahali lilipotoka, ama hamujui? Mwajua hamujui? Kwa wale ambao hawajui neno sultani, ninaamini pakubwa limetoka kwenye kipindi maarufu ambacho ikifika saa 4 usiku kila mmoja huacha kazi zake na kwenda kukiangalia kipindi hiki. Huyu mwana ambaye ni mfalme katika hichi kipindi, jina lake anaitwa Sultan Suleiman, na mimi leo nimeitwa Sultani Mzalendo. Lakini nataka kuwaambia wale ambao pengine hawafahamu hili kwamba sultani katika himaya yake na moja katika sheria zake ameruhusika kuwa na masuria, ama sivyo? Huremu mwenyewe ambao ni bibi yake amemruhusu awe na masuria. Sasa ikiwa Huremu ameruhusu awe na masuria, shida yako ni nini wewe? Ndugu zangu, kwa wale wanaokuwa na moyo ya kuhakikisha kwamba sisi tunataka kulinda himaya yetu ya sultani, tunataka kulinda himaya yetu, nina imani pakubwa ni lazima tuwe na yule mwelekeo ya kukubali ya kwamba himaya yetu ni bora kuliko jambo lingine lote, ama sivyo ndugu zangu? Kwa hivyo wote wale wanaofanya katika kasri lile wako tayari kuhakikisha kwamba sultani amelindwa na himaya yake imelindwa. Kwa hivyo miongoni mwa mambo sultani aliyoruhusiwa, ndugu zangu, Ni kukubali kuletewa masuria na akawa na wao katika kutembea na himaya ya uongozi ambao ni uongozi wa Sultan Mabalani. Ndugu zangu, mimi nataka nichukue fursa hii kuwafahamisha ya kwamba ndugu zangu, mbali ya kuwa sisi tuko kwenye uongozi na tuko kwenye mazingira ambayo tuko nayo hivi sasa, tuko kwenye uongozi na siasa hazijafika. Siasa zitafika Mungu akipenda mwaka 22, na nyinyi wenyewe ndio mtakuja kuchagua ni nani mnayemtaka kumrejesha katika himaya hii. Lakini ndugu zangu, nataka niwakumbushe kwamba sisi ni Waislamu na sisi ni ndugu. Kwa wale ambao wanajua historia ya dini, kwa wale ambao wanafahamu vizuri historia ya dini, ndugu zangu, Mama Hindu mnamjua katika historia ya dini? Nauliza, Mama Hindu mwajua katika historia ya dini? Mwajua? Nikiwarejesha katika historia ya dini, Mama Hindu ilifika wakati katika vita fulani aliweza kumuua Hamza, urongo kweli? Akamkata mpaka ini lake akalila. Lakini ilipofikia wakati ya kusilimu, alisilimu na akakubaliwa katika dini, katika Uislamu, ama alikataliwa? Ndugu zangu, nataka tukubaliane, kuna mambo mengine tusiende kwa vichwa vyetu. Sisi tumeletwa hapa ni Waislamu na tumekuja katika mfumo ule ule wa kidini na ni Waislamu. Lazima mbali kwamba tuko na siasa, lazima twende kwa mifano ya mambo yalivyo. Mimi furaha yangu kama kiongozi mmoja ni kuleta jamii yetu pamoja. Ingawaje hili lina changamoto kwa sababu ya wanasiasa wenzangu, lakini mtakubaliana na mimi kwamba mimi nikiwa kama mzalendo, nikiwa kama sultani mzalendo, nikiwa katika siasa hizi na uongozi huu, mimi moja katika principle zangu ni kuhakikisha wale wote ambao wako chini katika eneo bunge la Lamu Mashariki, uwe wewe ulinipa kura ama hukunipa kura, lakini naamini kwamba huduma yangu yahitaji kumfikia kila mmoja. Ndugu zangu, mimi nataka nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwasifu ndugu zangu watu wa Rasini. Na hili nataka munisikie vizuri, kwa sababu historia ya siasa zangu mimi nazifahamu vizuri na naamini nyinyi mwazifahamu vizuri, haswa wale ambao wamefuatana na mimi katika siasa. Na haya nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, ndugu zangu. Nimekuwa nikizungumza mara kwa mara ya kwamba mimi nilipoingia katika siasa, ni wengi walikuwa hawajanifahamu mimi ni nani na malengo yangu ni nini kwa jamii yangu ya Kibajuni. Lakini kadri ninavyotembea, ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu alivyonijalia, nashukuru Mwenyezi Mungu, ni wengi wanaona ule ukweli na waona ule usawa, na mimi niko tayari kuwa na wao, kufanya kazi nao pamoja kwa sababu ya jamii yetu ya Kibajuni. Ndugu zangu, nikirudia kwa ndugu zangu watu wa Faza, ndiyo kweli kuna siasa, ndiyo kweli kuna mikao, lakini nimekuwa nikiwasifu watu wa Faza, na hapa pia sifa zimekuwa zikizungumzwa kwa waliotangulia kuimba na kusema kwamba miongoni mwa sifa za Rasini, kwa wale ambao hawajui, ni kwamba likisimama la usawa na la ukweli, haliangaliwi kwamba huyu ukoje, huu nani, linaangaliwa lile la urasini, ndugu zangu. Na mimi leo nasema hivi, nikiwa nimekaa na watu wa Rasini kwa siku nilizokaa nazo, nataka kuambia ndugu zangu wa Rasini leo hii ya kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao hamkunidhania kwamba mimi niko tayari kukaa na nyinyi kwa sababu ya kuijenga Rasini na sio kwa sababu ya kuivunja Rasini. Sijui tumefahamiana ndugu zangu. Kwa hivyo ningependa kuwafahamisha wale ambao pengine wanatashwishi na uongozi wangu ni kwamba leo fakhari yangu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba nimeweza kukaa na nyinyi, Kushauriana na nyinyi kwa sababu ya maendeleo. Tuko na miaka 4 kabla hatujaenda kwa uchaguzi. Ndugu zangu, miaka 4 hii ni furaha iliyoje kwamba kila mmoja ambaye ni mtu wa Rasini, kwa mfano kama ninavyozungumza, tutakaa naye pamoja kwa kubadilisha fikra kwa sababu ya Rasini, kwa sababu ya maendeleo ya Rasini. Kinachofanya watu kuwa na taharuki juu ya hili ni lipi, ndugu yangu? Na mimi nataka niseme hapa wazi, mimi niko tayari kesho mimi nisichaguliwe kuwa kiongozi wa sehemu hii, lakini siko tayari kuanza kupigana vita na watu eti kwa sababu mimi ni mtu wa fulani na si mtu wa watu fulani. Siko tayari ndugu zangu. Lakini haya kama mnavyoona ndugu zangu, husababishwa na wapinzani ambao hawana ajenda na nyinyi na hawana malengo na nyinyi. Malengo yao ni kwamba wao wana mambo wanayataka kwenye nyinyi na hawajapata. Na la kustajabisha ni kwamba na anayekuja katika masala haya ya kisiasa akiondoka yondoka, yabaki na fitina, yaacha nyinyi na shida zenu. Kwa hivyo mimi nasema nitasimama na usawa, nitasimama na haki ya kuhakikisha kwamba moja katika malengo nimeileta jamii pamoja kwa faida za jamii na kwa faida za watu wangu, watu wa Lamu Mashariki. Ndugu zangu, siasa ziliisha. Nasema siku zote sina muda wa kufanya siasa hivi sasa, lakini nina muda mkubwa sana na nina wakati mkubwa sana za kutaka kila aliye katika stakeholders wa aina yoyote kuja karibu na mimi kwa faida ya watu wetu, kwa sababu mimi si mkamilifu, siwezi kujiamini kwamba naweza kufanya jambo peke yangu kama mimi, bali nahitaji watu kufanya kazi nao pamoja, nahitaji watu kusaidiana nao katika kuiendeleza hii eneo bunge la Lamu Mashariki. Ndugu zangu, pale mahali tumefikia tuweze kusonga mbele, na leo haya machache tunayoyafanya, ikiwa kuna wengine wataka kuja kutusaidia kwa fikra, kwa mawazo, basi ndugu zangu, nafikiri hizi ni fakhri kubwa na ni maono ambayo naamini pakubwa yatatusaidia sote tukiwa kama jamii ya Lamu Mashariki. Ndugu zangu, tuko na matatizo ya masala ya usalama katika eneo bunge letu, lakini utapata mara kwa mara kwa wale watukivu, kwa wale wenye chuki ambazo hazimaliziki, wanatumia fursa hizi kuzizungumza ama kujizungumzia mambo ambayo wanaona kwamba ni faida na wao. Ndugu zangu, watu wa Faza na watu wa Lamu Mashariki, kwa wale ambao watakumbuka, nimeweza kufanya vikao kadhaa vya security kuanzia county commissioners na county commanders katika eneo bunge hili na katika sehemu hii hapa ya Faza, kulijadili na kuzungumza swala hili, na tukawa na memorandum na policies nikishirikisha stakeholders wote, wazee wa kila miji, wale peacekeeping pale zile timu ya usalama, pamoja na maustadhi na wengine na wengineo. Lakini ndugu zangu, nataka kusema matatizo bado tuko nayo ni sisi kama jamii pamoja na security zetu, kama security wako hapa waseme, kwa sababu ni lazima tukubali vijana wetu wameharibika na masala haya ya madawa ya kulevya, na bila kushirikiana katika kulitatua jambo hili, ikiwa tutaanza kunyoshana vidole, hakuna suluhisho tutalipata ndugu zangu. Ikiwa tatizo ni security, tusimame pamoja tuseme tatizo ni security. Na mimi nikiwa kama kiongozi wenu nione ni namna gani tutalitatua tatizo la security. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ushirikiano kuweza kuyatatua yale ambayo tunayaona ni maafa yaliyoko katika masala ya eneo bunge letu kwa masala ya usalama. Hili tatizo halitatuliwi na mimi kama mheshimiwa, ni tatizo ambalo tunahitaji kukaa pamoja na tuyatatue pamoja, nikiamini pakubwa tukiwa tutakuwa na ushirikiano kuhusu vijana wetu hawa, basi tutajua namna gani tutatembea kuweza kulisawazisha hili. Lakini kwa wale wenye fikra finyo, wenye fikra duni, mambo ya kunyoshana vidole nafikiri ni jambo ambalo halitowasaidia. Ikiwa ni siasa, narudi tena kuambia, Kila mmoja ana mahesabu yake na kila mmoja ajua anavyocheza siasa, lakini jamii ya Kibajuni haina haja ya kuchezewa siasa katika maisha ya watu na katika maisha yao ambao wanahitaji kwa hakika kuhakikisha kwamba wameweza kuwa protected katika hiyo masala ya life and death. Ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kuwashukuruni pakubwa, kwa kuwashukuruni kuweza kuvumilia kwa muda wote huyo kuweza kufanikisha hafla hii. Na kabla sijamaliza, nataka nitumie fursa hii vile vile kuwashukuru wale wote ambao wameweza kuhakikisha hafla hii imeweza kufaulu. Ndugu zangu, Lamu Mashariki ni kubwa kuliko mtu binafsi, na mimi nataka mchukue maneno yangu leo. Mimi niko tayari kwa lolote lile, lakini nione ya kwamba jamii inayoishi Lamu Mashariki wameweza kuwa na umoja, wameweza kuwa kitu kimoja, na tumeweza kutembea kwa sababu ya maendeleo yetu na kwa sababu ya kutatua yale matatizo ambayo tuko nayo. Ndugu yangu, narudia tena kusema sina muda wa kupoteza kwa wale ambao wako na porojo za kisiasa, lakini niko na muda wa kukaa na wale ambao wenye fikra nzuri ama wenye maono katika kutembea, kuinua na kuijenga na kuiendeleza Lamu Mashariki. Kwa haya machache, ndugu zangu, nataka nitumie fursa hii kumregeshea ndugu yangu Faisal Mid aendelee na program ambayo imebaki, amkaribishe mgeni wa heshima Deputy Governor wa Lamu County Bwana.